Kuna stori moja ya Mtakatifu Stanislaus wa Krakow wa huko Poland. Huyu mtakatifu alikuwa ni askofu na alichaguliwa askofu ilikuwa mwaka 1072, alichaguliwa na Papa Alexander wa pili na alikuwa ni askofu wa Krakow. Huyu askofu alifanya kazi kubwa sana. Alikemea dhambi, alihimiza watu wamrudie Mungu na alihubiri sana kuhusu uongofu na aliwakemea pia watawala na kipindi hicho alikuwepo waziri au tunaweza kusema alikuwa ni kama mfalme tu anaitwa Boleslo. Boleslo hakufurahi sana baada ya huyu askofu kuhubiri na kukemea dhambi zake. Na hasa kati ya dhambi aliyoikemea ni kuhusu huyu Boleslo alikuwa na mahusiano, inaonekana kama mahusiano ya kimapenzi ambayo yalikuwa ni wazi sana na watu, na askofu alibidi akemee wazi wazi. Na alivyokemea hivi, kwa kweli yule Boleslo au waziri huyu hakufurahi. Alianza kumuinda huyu askofu. Huyu askofu ambaye ni Mtakatifu Stanislaus alimuinda, akachukia sana, akatafuta nitampatia wapi. Sasa huyu Mtakatifu Stanislaus, huyu askofu, alikuwa amenunua shamba ambalo shamba hili alijenga kanisa pale. Sasa hili shamba alinunua kwa mtu mmoja anaitwa Peter Mile. Huyu Peter Mile alikuwa na watoto watatu wa kiume. Sasa alichokifanya huyu Boleslo, ilibidi aende kuwafuata wale watoto wa Peter Mile. Akawaambia, nendeni mkashtaki mahakamani kwamba askofu amewadhulumu shamba lenu, ili lile kanisa libomolewe, aondolewe pale. Kwa kweli kashangaa wale watoto wakaenda mahakamani, wakaenda kushtaki kwamba Mtakatifu Stanislaus ameenda amechukua shamba letu, ametudhulumu, kwa hiyo tunaomba turudishie shamba letu. Tuwashumu kweli, yani sehemu ambayo umeshajenga pengine kanisa kubwa, tuwashumu eneo kama St. Joseph pale Dar es Salaam, uende pale useme ile eneo la kwako afu ile kanisa libomolewe, kwa kweli ni ngumu sana. Sasa lakini huyu waziri au huyu mfalme huyu Boleslo alitaka kumkomoa askofu kwa sababu alihubiri vitu ambavyo hakuvipenda. Sasa alichokifanya baada ya kuambia hawa watoto wakaenda kushtaki mahakamani. Askofu akapelekwa mahakamani. Sasa wakiwa kule mahakamani, na huyu mfalme huyu waziri huyu alienda, huyu Boleslo alienda mahakamani. Askofu akaekwa kitimoto mahakamani. Kwa nini umedhulumu shamba la watu? Na wale watoto watatu wa Peter Mile wakaenda, wakajazwa na wao, wakaambiwa nendeni mseme kwamba askofu amedhulumu. Basi na wao wakashuhudia kweli kwa askofu amedhulumu. Askofu akasema mimi nilinunua na nini, kipindi hicho pengine ilikuwa hakuna mambo ya hati na nini. Wakamwambia kama ulinunua tutajuaje? Askofu akawaza, akawaza. Askofu akawaza akasema naomba mnipe siku 3, nitakuja hapa nitamleta Peter Mile yule aliyemuuzia. Lakini Peter Mile alishakufa miaka 3 iliyopita. Sasa waliposikia hivyo wakacheka, wakaona hiki ni kama kihoja cha mwaka hivi kimetokea. Yule mfalme pamoja na wale watoto wa Peter Mile na hakimu wakacheka, wakaona kwamba yani kitu gani? Akamwambia basi nenda. Unaambiwa kwamba askofu alirudi nyumbani akavaa full vestments zile za kiaskofu siku 3 bila kuvua, akiwa kwenye tafakari nzito na kusali. Alisali kweli. Baada ya kusali akawaambia mapadri wake pamoja na baadhi ya waumini, wakafanya maandamano ile siku ya mwisho ambayo ndio siku pia kwenda mahakamani. Wakafanya maandamano, wakaenda paka makaburini wakiwa wamebeba rato na majembe. Wafika makaburini, askofu alipofika pale ameenda na vestments zake, amevaa nguo za kiaskofu, kofia, fimbo ameenda nayo. Kufika kule akawaambia, chimbeni, chimbeni kwenye ile kaburi la Peter Mile. Wakachimba. Baada ya kuchimba lile kaburi wakakuta mifupa ya Peter Mile na nini. Askofu akachukua ile fimbo yake ya kiaskofu akagusa ile mifupa. Kama unafahamu historia ile ya kitabu cha Ezekiel sura ya 37 kwamba ile bonde la mifupa likaanza kurudia nyama nini, ikawa taifa kubwa. Sasa Peter Mile akarudi pale, ile mifupa ikarudiana, Peter Mile akatokea.
Alipotokea, kama unavyojua tukio kama hili, watu wakapata nguvu, yani wakawa wanaimba kwa furaha. Basi askofu amshika mkono Peter Mile, wakaelekea mahakamani. Walifika mahakamani, wale ndugu zake Peter Mile, hawa watoto wake wakamuona baba yao yule anaingia. Askofu naye akamuona Peter Mile, I mean yule hakimu naye akamuona Peter Mile anaingia. Yule Boeslo, yule waziri mfalme yule akamuona naye anaingia. Wakaanza kuogopa na kutetemeka. Basi wakafika mahakamani, hakimu akauliza, je, Peter Mile, ni kweli kwamba huyu hakimu akauliza Peter, ni kweli kwamba askofu amedhulumu shamba lenu? Yule Peter Mile akasema askofu amenunua kwa haki kabisa na naomba asiguswe, mwacheni. Pale ikaisha pale pale, kesi ikaisha pale pale, askofu akashinda. Watu yule waziri akaondoka kwa aibu, wale watoto wakaogopa, wakatetemeka, afu wakarudi sasa. Wakati wakiwa njiani, yule askofu akamuuliza Peter Mile, yule aliyefufuliwa sasa yule, akamuuliza, je, unataka nimsihi Mungu ili uendelee kubaki duniani kuishi na sisi? Yule Peter Mile akasema hapana, mimi siko tayari kubaki duniani nikiwa huku, kwa sababu nimebakiza siku chache nielekee mbinguni, kwa sababu nilikuwa toharani, sijamaliza malipizi yangu, nilikuwa toharani. Kwa hiyo akarudi yule Peter Mile akaingia kaburini, na baadaye askofu akamgusa tena na ile fimbo, akarudi kwenye mifupa, wakafukia, na story ikaishia hapo. Kuna kitu umejifunza hapa? Nguvu za Mungu wakati mwingine inaweza kaonekana kama zinashindwa, lakini huwa hazishindwi. Lazima Mungu atajiinua tu. Kwa hiyo siku zote usiogope. Ikiwa kuna kitu chochote kinakukandamiza, kuna kitu chochote kinakuumiza, nguvu za Mungu zina nguvu, zina nguvu ajabu. Zitumainie siku zote katika maisha yako. Usiogope. Hata kama kuna mahali ambapo unadhulumiwa, kuna mahali ambapo unaona kama unaonewa kutokana na udogo wako, tunakuhakikishia, yani ni kiasi cha muda tu. Wewe tubaki kwenye maombi, tumaini Mungu, utashangaa vitafunuliwa hata vingine ambavyo hukutegemea. Daima Daudi alibaki na Mungu, akasema wewe Bwana ndiwe nguvu zangu. Tazama, tazama, Mungu ndiye anayenisaidia. Baki na Mungu, mwamini Mungu, atafungua vitu ambavyo kila mtu atashika mdomo. Nakutakia siku njema. Bye bye. Bila shaka umejifunza jambo. Hii sio story ya kutengeneza. Hili ni tukio la kweli. Na ukitaka kwenda kulisoma, nenda tu kwenye Google, ka Google, nenda kaandike tu St. Stanislaus of Krakow. Utasoma tu kwa Kiingereza pale, utaona tu maelezo yote niliyoyasema hapa yapo. Lakini mimi nilisoma tayari, nilikuwa najua, nikaona tu nikusaidie na wewe ujifunze kitu pale. Jifunze kutegemea nguvu za Mungu hata pale mahali ambapo mambo yanaonekana kama shetani anataka kushinda. Daima Mungu atajitokeza tu. Bye bye.